Town hapa kuna mambo mengi yanaendelea hapa katikati. Ishu kibao zilikuwa zinabamba, lakini kuna ishu moja imetawala sana vichwa vya watu tangu wiki iliyopita, ishu ya ngada au madawa ya kulevya kama watoto wenyewe wa kitaa wanavyosema. Lakini kuna swala moja kubwa lilitokea mwishoni mwa wiki, Ray C akizaniwa kuwa alizima, na pengine inawezekana ni kweli alizima kutokana na utumiaji wa ukithiri wa madawa, akidaiwa kuwa amerudi tena kwenye hilo dimbwi la utumiaji wa madawa. Lakini kuna taarifa zinasema kuna jamaa mmoja ndiye aliyemuingiza tena kwenye matumizi ya dawa hizo. Jamaa anatambulika kwa jina la Frank. Gazeti la Risasi Mchanganyiko la Global Publishers liliandika kwa kina mkasa wa huyu jamaa, lakini leo unaweza ukamjua ni nani zaidi kiundani tu kidogo ukaweza kumtambua. Kutoka Mwananyamala, Kinondoni jijini Dar, Frank anatajwa kuwa ndiye aliyechangia kwa sehemu kubwa kumrudisha msanii wa Bongo Flava Rehema Chalamila, au wengi tunamfahamu kwa jina la Ray C, katika utumiaji wa unga au ngada kama wanavyoita watoto wa mjini. Katika gazeti la Ijumaa Wikienda, ambao ni ndugu wa damu na Risasi Jumatano la Machi 28, lilitoka na exclusive photos na story semayo Ray C anaswa akazimika. Ingawa Ray C anajitahidi kukanusha, lakini ushahidi upo wa kutosha kuwa ni yeye kwa mafoto kibao ambayo yapo ndani ya jumba la habari zote za udaku la Global Publishers. Habari hiyo ililenga kuonyesha ni namna gani msanii huyu amerejea katika matumizi ya unga baada ya kumwathiri miaka 3 iliyopita na kupata matibabu kwenye kitengo cha waathirika wa unga kunako hospitali ya mkoa wa kitabibu wa Kinondoni Mwananyamala. Licha ya kuahidi mbele ya Rais Jakaya Kikwete ambaye alimaliza tu hivi karibuni ungo wake ya kuongoza miaka 10 nchini Tanzania kwamba hatarudia tena swala la madawa, lakini ishu hii imekuwa ngumu kwa mwanadada huyu ambaye alituwakilisha vizuri tu huko nyuma. Si mnakumbuka? Lakini ubuyu wa town unasema kuwa Frank ni mwenyeji wa jiji la Arusha ambako wazazi wake wanaishi, lakini kiasili ni mtu wa mkoa wa Mbeya. Kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Risasi kutoka hospitali ya Mwananyamala, Frank aliwasili jijini Dar mwanzoni mwa mwaka 2016 kwa lengo la kupata tiba ya dawa za methadone ambazo hutumiwa na waathirika wa unga kama tiba ya kuacha unga na pengine kumrudia hata Mungu kama itawezekana. Chanzo kilitiririka kuwa kisa cha Frank kuwa chakari hivi, hivi karibuni ni kitendo chake cha kupiga ngada wakati anagonga dozi ya methadone, kitu ambacho hakitakiwi, na hata madaktari wamezungumzia kuhusiana na swala hilo kwamba ni vitu viwili tofauti na wanazidi kujiumiza, na waathirika wengi wa madawa ya kulevya wamekuwa wakipata shida katika kuacha ishu hizo kutokana na kuchanganya methadone na ngada. Tukio la hivi karibuni linaeleza kuwa Frank akiwa maeneo ya Mwananyamala peke yake alizidiwa na unga na kujikuta akizimika. Baadhi ya wasamaria wema au wadau waliokuwepo maeneo hayo walipomuona waliamini jamaa ameugua ghafla na pengine anahitaji msaada kutokana na hali yake alikuwa akionekana nayo. Wakambeba akamkimbiza hospitali ili jamaa asidanje na kuokoa maisha yake. Alipelekwa akiwa katika hali mbaya, lakini bahati nzuri madaktari wakaokoa maisha yake na akawa poa, ingawa swala la madawa inaonekana bado ni tatizo kwake. Ishu ya Ray C kurejea kwenye unga ingali mbichi, na Global TV tunasema wacha movie iendelee.